Watoto, wewe ni mwalimu kama kina Inoti hapa. Kama wewe ni mwalimu, kuna wanafunzi ambao inatakiwa wewe wakombolewe kutoka kwenye ufalme wa giza kupitia wewe pale darasani. Kabla hujaingia, hujafanya chochote, make sure you pray for the blackboard. Ombea ile blackboard kwanza, ombea hao wanafunzi wakiingia. Wakati mwingine uwe na wakati hata unaweza ukachukua majina yao ukawaombea. Unakesha wakati mwingine unawaombea wale wanafunzi, falme za giza ziondoke ndani yao. Kuna wanafunzi shuleni ni maajenti na wameua walimu, wameua na wazazi wao. Usipoikuwa imara shuleni watakuua. Pengine vitoto, lakini macho ni ya kichawi. Akikuangalia hivi tu unatapika damu. Ombea teka hiyo darasa. Mimi wakati nikiwa mwalimu, wakati fulani nafundisha mwanafunzi mmoja alikuwa ni agent. Aliponishika akanijia live, akaniambia tulikuwa tumetumwa tuchukue kucha ya kidole cha mguu na mkono na nywele. Nikamwambia ilikuwaje umeshindwa? Akasema kila tukitaka kutengeneza kuchukua nywele zako unaanza kunena kwa lugha kani darasani. Alafu nailisha sema simame tuombe. Ikashindikana. Akaniambia nakupa muda. Nikamwambia mimi nakupa wiki 2. Utafanikiwa. Hakufanikiwa kweli. Sisi hivyo hakuwa amefanywa na mapepo. Yaani anayo kazi na anasema anapata adhabu kwa sababu yangu. Anapigwa na mguu wake. Watangwe apigwe. Amen. Hey. Usifanye mchezo na maneno mliopo. Ninyi mnaofanya biashara kina kule mjini. Unakaa na mwenzako, yani umekaa. Hujawahi kukaa kwenye kitu unasikia kitu kinazunguka. Pale ndani uko kwenye duka unasikia ghafla hali imekuja kama kiti inazunguka pale ndani. Ghafla. Mwenzako sasa hiyo amekuangalia kwenye runinga zao. Sasa hiyo anataka kupiga hiyo biashara yenu muifunge. Huna habari. Ukifika pale